بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsi yetu katika kitabu Sharh Shuruti Salati wa Arkaniha wa Wajibatiha. Labda nirudie hiyo tafsiri yake, asema sherehe ya sharti za sala na nguzo zake pamoja na wajibu wa sala. Na tunachokisoma hapa sasa hivi ni arkanu sala, na tunasoma ruknu athalith, nayo Surat al-Fatiha. Tunasema qira'atu al-Fatiha min ar-rukn, kusoma Surat al-Fatiha katika rukn. Lakini tunaendelea shekhe na sherehesha kidogo maana ya haya maneno. Kama tulivyosema jana, tutaendelea kidogo kwa sababu ametafsiri kidogo maana ya alhamdu na mengine. Kwa hiyo bado anaendelea kutoa maelezo baada ya kusema jana kwamba kusoma Suratul Fatiha nyuma ya imamu, ukiwa ya imamu, ukiwa nyuma ya imamu maamuma au munfarida, ni lazima uisome, isipokuwa ukiwa nyuma ya imamu sura nyingine hutaki kuisoma, kwa hadithi ambazo zimekuja katika swala hili. Nasema hadithi ambazo zimekuja nyingine kukataza kusoma nyuma ya imamu zimebebewa kwamba ni qira'atu ghaira al-Fatiha, yani kusoma sura nyingine sio kwa sura al-Fatiha, kama tulivyoelezea jana. Anasema thumma inna Sheikh rahimahullahu, kisha hakika Sheikh Allah mrehemu, fassara al-Fatiha tafsiran mujizan, amefasiri sura al-Fatiha, yani alhamdulillahi rabbil alamin, kwa tafsiri ya ufupi tu. Faqala, akasema bismillahir rahmanir rahim. Anasema barakata wa isti'ana. Hiyo bismillahir rahmanir rahim maana yake anasema yani kwa jina la Allah arrahman mwenye kurehemu, arrahim mwingi wa rehema, arrahim mwenye kurehemu. Bismillah, kwa jina la Allah arrahman mwingi wa kurehemu, arrahim mwenye kurehemu, yani mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Yani akusudia barakata wa isti'ana. Hiyo unafanya hivyo kwa kutaka baraka na kutaka msaada, yani unasoma hiyo kwa kutaka baraka wal isti'ana, kutaka msaada. Wal maana, na maana yake anna almuslim yati bibasmala, na maana yake kwamba Muislamu ataileta hii bismillahi tabarrukan, kwa kutaka baraka, bismillahi, kwa jina la Allah, wa musta'inan billahi, na mwenye kutaka msaada kwa Allah, fi qiraatihi, katika kusoma kwake ile Qur'ani anapotaka kuisoma, au sura al-Fatiha au Qur'ani yote unasema bismillahir rahmanir rahim kwa kutaka baraka kutoka kwa Allah katika kusoma Qur'an na kutaka msaada katika kuisoma Qur'ani ili Allah aweze kukusaidia kuweza kuisoma vizuri Qur'ani. Anasema innal muslima, ika muislam, maana yake muislam yati bil basmala, ataileta hii bismillahi tabarrukan bismillahi, kwa kutaka baraka kwa jina la Allah, wa isti'ana, na kutaka msaada kwa jina la Allah, fi qira'atihi, katika isti'ana billahi, kutaka msaada kwa Allah, fi qira'atihi, katika kusoma kwake apate msaada wa Allah. Kadhalika ayatu min alquran, kadhalika alhalu fi ayi shay'in yati albasmala qablahu, na vile vile hali inavyokuwa katika jambo lolote ambalo mwanzo analeta bismillah, anafanya hivyo tabarrukan wa isti'ana billahi ala fi'li dhalika ashay'un alladhi fa'aluhu, yani anataka baraka kwa Allah na kutaka msaada kwa Allah kwa lile jambo ambalo anataka kulifanya ambalo anaanza na kusema bismillah. Hali ndio inavyokuwa katika jambo lolote lile ambalo inaanza mwanzo wake kabla kulifanya kusema bismillah. Unafanya hivyo tabarrukan wa isti'ana billahi, kutaka baraka katika lile jambo unataka kulifanya na kutaka msaada kwa Allah akufanye nini, akusaidie kulifanya lile jambo, akuwezeshe. Anasema yaati biha, ataileta hiyo bismillahi tabarrukan wa isti'ana, kwa kufanya kutaka baraka na kutaka msaada. Wa yaqra'u albasmala sirran, na ataisoma bismillahi kwa siri katika kuswali, maana yake nakusudia hapo. Walbasmalatu ayatu min alqur'ani, na hii bismillahi ni aya katika Qur'ani. Wahal ayatu min kulli sura, na je hii ni aya katika kila sura? Au ayatun mustaqillatin, au aya ambayo iliyopwekeka lilfasli baina suwari, kwa ajili ya kupambanua kati ya sura na sura. Wa hal hiya ayatun min surati al-Fatiha, na je hii bismillah ni aya katika surati al-Fatiha hii alhamdu, au laysat minha, Au hii bismillah sio katika aya katika suratul Fatiha? Aqwalu ahli alilmi, kuna maneno mengi wameongea watu wenye ilmu hapo. Wayadullu ala annaha min qiraati anna min alqur'ani, na inajulisha kwamba hii bismillah ni katika Qur'ani, anna sahaba, kwa sababu masahaba adkhaluha fil mashaf, wameingiza hii katika mashafu bismillah. Kwa hiyo inajulisha kwamba hii ipo katika Qur'ani bado bismillah. Bismillah ni katika Qur'ani, inajulisha hivyo kwa sababu wadkhaluha fil mashaf, wameingiza katika mashafu walivyoandika, hawakuiacha pembeni. Walam yadkhulu fihi illa ma huwa alqur'ani, na wala hawakuingiza ndani ya Qur'ani ya masahaba kitu kingine chochote isipokuwa kilichokuwa Qur'ani ndio imekiingiza. Kwa kitu ambacho si Qur'ani hawezi kukiingiza. Wajaa fi sunanin Abi Daudi, na imekuja katika sunan Abi Daudi bisanadin sahih, kwa sanadi sahihi katika rakamu 788 788, an Ibn Abbas, kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhuma, Allah mwiradhi na baba yake Abbas mwenyewe, qala, amesema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam, la ya'rifu fasla suwari hatta tanzila alayhi bismillahir rahmanir rahim, alikuwa hajui upambanuzi wa sura na sura, alikuwa tofautisha sura hii na sura nyingine mpaka iteremke kwake bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo kwa sababu ya hadithi hii na kuchukua kwa masahaba kuitia ndani ya masahafu, inajulisha kwamba hii bismillah ni katika Qur'ani. Tayib, tuko pamoja. Anasema wala khilafa baina ahli alilmi fi anna basmalati ba'dhu ayati, na wala hakuna ikhtilafu yoyote kati ya watu wenye ilmu kwamba hii bismillah ni baadhi ayatin fi athnai surati Namli, kwamba ni baadhi ya aya katikati ya surati Namli, baadhi ya sehemu ya aya iliyokuwa katika surati Namli. Wa surati al-Fatiha sabu ayati, na surati al-Fatiha hii alhamdu ina aya saba. Faman qala min al-ulamai annaha ayatun min al-Fatiha, basi yule anayesema katika wanazuoni kwamba hii bismillah ni aya katika surati al-Fatiha, adda al-basmala fi sab'i, anayehesabu hii bismillah ni katika aya ya saba. Wa man qala annaha laysat min al-Fatiha, na anayesema kwamba hii Qur'an sio katika surati al-Fatiha, jaala al-sab'a, amejalia ya saba ile ghairi al-maghdubi alaihim wala dhalin. Hii ndio kaijalia ndo aya ya saba. Wa mimma istadalla bihi ala anna albasmata laysat aya, na kile kitu ambacho kilichotolewa dalili, walichokitolea dalili kwamba hii bismillah sio aya min al-Fatiha, katika Fatiha, kauluhu sallallahu alaihi wasallam, kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika hadithi al-Qudusi, hadithi al-Qudusi aliposema qala Allahu, amesema Allah azza wa jalla, qasamtu salata baini wa baina abdi nisfaini. Allah anasema nimeigawa sala kati yangu mimi na kati ya mja wangu sehemu mbili. Wali abdi, na ana mja wangu, masaala, kile atachokiomba. Unaposoma suratul Fatiha hii ukawa unaomba Mola, Allahumma ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala, unaomba basi Allah anasema hapa utapata hichi unachokiomba, lakini uwe na ikhlasi, usome hivyo kwa ikhlasi, hali ya kuwa moyo wako hadhir katika kisomo na unafahamu unachokisema, sio unasoma tu kwa mujarrad ya kusoma. Kwa hiyo Allah anasema qasamtu salati baini wa baina abdi nisfaini, nimeigawa sala kati yangu mimi na mja wangu sehemu mbili. Walil abdi ma saala, na mja atapata kile anachokiomba. Hapa fa idha qala al abdu, anaposema mja alhamdulillahi rabbil alamin, yani sifa njema zote ni zake Allah Bwana wa ulimwengu wote. Qala Allahu ta'ala, anasema Allah ta'ala, hamidani abdi, amenihimidia mja wangu. Alhadithi, yani maelezo marefu, lakini kaweka kuonesha haya kwamba alhadithi rawahu Muslim an Abi Huraira. Hii hadithi kaipokea, kaisimulia Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira. Sheikh aiweka hapa kwa kukusudia hili, walam yadhkur albasmala fiha. Hapa Allah alivyosema nimeigawa hii sura yangu swala kati yangu mimi na mja wangu sehemu mbili, hakusema, hakuitaja bismillah, ikaanza alhamdu tu. Kwa hiyo hii ndio maulama wanaosema kwamba hii bismillah sio aya katika sura al-Fatiha, wametumia dalili ya hadithi hii. Hapa itakuwa wadhi, imeeleweka ile swala Kwa yule ambaye mwenyewe atakubaliana nayo, basi atajua kwamba hii sio aya katika sura al-Fatiha. La, atakayeona ni aya basi atajua ni aya katika surati An-Naml, kule sehemu ya aya katika surati An-Naml. Darasa yetu inshallah itaishia hapa leo. Tutakuja kuendelea mbele katika tafsiri ya alhamdu yenyewe. Hapa ilikuwa maelezo tu, hii basmala iko vipi, tuelezea hapa inshallah taala. Almuhimu kusikiliza na kufuatilia. Allah tabaraka wa taala anasema inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Hakika katika hayo kuna ukumbusho, lakini kwa yule aliyokuwa ana moyo wa kuzingatia, au alqa sam'a, au katega sikio kusikiliza, wa huwa shahid, na yeye mwenyewe anashuhudia kile anachokisikiliza, moyo wake upo katika kusikiliza. Kwa kama mtasikiliza hivyo na sisi shahidi, basi biidhnillah insha Allah taala manufaa yatapatikana. Lakini kinyume na hivyo, basi manufaa yatakuwa shida kupatikana. Kama tutasikiliza, kama tunasikiliza, pengine hizo nyimbo zinawekwa akilini, zinasikilizwa ndani ya moyo, kwa sababu mpaka watu wanaathirika. Lakini maneno haya siyopenda, Allah tusaidie, tufanyie wepesi. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.